Karibu katika episodi ya 5. Tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 4 ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Yang Mo akimweleza bidada Kim kwamba kama watu wanafurahia sana huduma yake ya utumishi, basi ni jambo jema zaidi kuihubiri Injili. Lakini bidada Kim akawa anamkumbusha jamaa kwamba kwa kufanya hivyo haujui kwamba utampa wakati mgumu sana Mwamba Yang Mo wa kweli pindi atakapotaka kurudi katika mwili wake na uwezo wa kufanya miujiza akawa hana. Na taarifa zimeshaanza kutapakaa katika mitandao ya kijamii, watu wakisema Yang Mo sio mwimbaji tena bali ni mtumishi, na wameanza kuchapisha picha zikimuonesha akiwa amevaa tai ya kichungaji zilizotengenezwa na AI. Sasa Mwamba akikumbuka kwamba ana makubaliano na Yang Mo wa kweli waje kubadilishana hii miili, na mbele yake anaona kuna jukumu la Injili, anajikuta anapata wakati mgumu sana, nini afanye ili kuweza kuhakikisha kwamba Yang Mo wa kweli anaporudi asipate shida. Na bidada hafurahii kabisa kumwona Yang Mo huyu akizidi kulitawala jukwaa na kubadilisha badilisha tu uhusika wake. Lakini mwisho wa siku bidada akawa anaondoka zake. Sasa bidada ile anaondoka tu, jamaa Yang Mo akatuma barua ya kuweza kujiuzuru nafasi yake ya kwanza kuimba. Habari zilipomfikia bidada Kim zilimshangaza sana, kwa sababu anazidi kumtengenezea tu Yang Mo wa kweli nafasi ngumu zaidi kurudi katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu Yang Mo wa kweli anataka arudi akiwa mwimbaji tena na umaarufu wake ule ule, lakini Mwamba ndo ameandika barua ya kujiuzuru. Baadaye bidada Kim akawa amekutana na Mwamba Yang Mo ambaye akaanza kumwomba msamaha na kusema, unisamehe kwa kuwa nimeandika barua ya kujiuzuru bila kukushirikisha, ila ukweli ni kwamba mimi napenda zoezi la kuigiza kuliko hata zoezi la kuimba. Katika awamu hii bidada Kim hakuwa hata na neno jingine la kusema, alikuja tu na kamera akasema, basi kama unapenda kuigiza unatakiwa kuwa makini na uwe serious sana kwenye uigizaji wako huo. Lakini ukweli ni kwamba bidada Kim hakulizika sana na uamuzi wa Mwamba kubadili na kuingia katika uigizaji, kwa sababu anaona wakati mgumu utamkabili sana Yang Mo wa kweli. Jamaa alikuwa amepata wasaa pia wa kuweza kukutana na rais wake katika maeneo fulani hivi ya basement, yani maeneo ya parking, wakaongea ongea hapo, kisha baada ya hapo jamaa akarudi tena katika mazoezi. Sasa wakati huu kuna jamaa mmoja alikuwa anaigiza, ila kwa bahati mbaya akawa ameanguka na mpaka damu ikaanza kumtiririka. Na huyu jamaa aliyekuwa ameumia wakati wa mazoezi ya kuigiza anafahamika kama Haejo. Sasa alikuwa ameumia sana jamaa, akakaa nje kidogo ya ukumbi pale akiwa na mawazo sana, na Mwamba akawa anampatia pole, lakini Haejo akasema, mamangu anaumwa sana, yuko hospitali. Kiufupi ni kwamba nina mawazo mengi sana, licha ya kwamba naipenda sana sanaa ya maigizo, lakini napitia matatizo makubwa sana. Na Mwamba Yang Mo kila anapoongea na mtu anagundua kwamba kila mtu amebeba mzigo fulani hivi katika maisha yake. Akajisikia huruma sana, akawa anamnyoshea mkono jamaa, akapinga kidogo, lakini baadaye akawa amekubali. Baada ya hapo akalitibu jeraha lake jamaa. Sasa licha ya kwamba Mwamba amejiuzuru kwenye masuala mazima ya uimbaji na ameingia katika mambo ya sanaa ya uigizaji, lakini bado mheshimiwa rais akasema jamaa anatakiwa kushiriki shindano la tatu, kwa sababu alishiriki shindano la pili, la kwanza, lakini la tatu lazima alishiriki pia la uimbaji. Ila jambo la kuchekesha ni kwamba siku ya mashindano ya tatu Kasi akaonekana kuweza kupotea. Kwa hiyo zoezi la kumtafuta Kasi likawa linaendelea, kwa sababu bila Kasi mashindano haya hayawezi kuendelea. Hasa ukweli ni kwamba walikuja kumkuta nyakati za usiku Mwamba akiwa anakula vyakula ovyo ovyo mitaani. Alafu Kasi huyu aliwahi kuwa maarufu sana na alipendwa sana na watoto wa kike, lakini ile picha inayomuonesha yuko katika maeneo fulani akipiga kisi imeshusha kwa wingi sana umaarufu wake aliokuwa nao kabla. Kwa hiyo Mwamba yuko hopeless, yani hana matumaini tena ya kuendelea na sanaa yake. Ukweli ni kwamba ndani ya nchi ya Korea ukiwa na skendo mbaya inashusha mpaka umaarufu wako. Basi bwana, walimshauri jamaa na wakamtia moyo sana kwamba anaweza akanyenyuka licha ya kuanguka mara nyingi, na jamaa akapata nguvu. Siku ya kesho akarudi tena ukumbini. Na walipotoka huko moja kwa moja wakaelekea studio wakarekodi jisongi fulani hivi ambalo lilikuwa ni kolabo la watatu wote wakiwa wanaimba. Sasa baada ya hapo Kasi akawa anahojiwa na waandishi wa habari wakimkumbusha juu ya tukio ya picha yake iliyoweza kuvuja akiwa na kisi na mwanamke fulani nyuma ya stage, lakini Mwamba akawa anajibu kawaida kwa sababu ametiwa moyo sana. Hasa wakati interview ya Kasi inaendelea, Mwamba Jang-ho akawa ameingia katika chumba cha yule Janshi na kuanza kula vyakula vyake. Sasa kumbuka kwamba Janshi anamchukia sana Yang Mo, na lengo la Mwamba Yang Mo kuweza kumkera Jangshin ni kwa sababu anataka kujua, je, ndani yake kuna shetani kweli, kwa sababu aliweza kuona macho yake akiwa yanawaka. Sasa anataka kumkera ili hasira yake ipande aweze kumgundua shetani aliyopo ndani ya mwili wake. Basi kwanza wakaingia makubaliano kwamba katika mshindano huu wa uimbaji ambao unakwenda kufanyika sasa hivi, kama mmoja wetu atakwenda kushinda, basi mwingine anatakiwa kutoa siri ya nani ambaye yuko ndani ya mwili wa mwenzake. Kwa hiyo Mwamba Yang Mu akishinda, basi huyu shetani aliyopo ndani ya huu mwili anatakiwa ajitambulishe kwamba yeye ni shetani wa namna gani. Kama ndio huyu ambaye Mwamba Yang Mu anamtafuta, basi anatakiwa kusoma cha mtema kuni. Lakini kama Mwamba Yang Mu atashindwa katika hayo mashindano, anatakiwa kuwa mtumwa wa huyu shetani, kwa maana atakuwa anamtumikia huyu shetani. Basi wakawa wamekubaliana hivi. Hasa Mwamba Yang Mu akiwa anaendelea na maandalizi yake ya mazoezi ya kuimba, licha ya kwamba amestaafu, ila anakwenda kuperform kwa mara ya mwisho, akashangaa ametekwa na mtu aliyekuwa amemteka amemfunika kitambaa cheusi, kumbe alikuwa ni yule rais wake aliyekuwa katika lile kundi la uimbaji. Na akaanza kumwambia, ama ina maana umeongwa na huyu mwanamke ambaye anasimamia kundi la waigizaji, ndio amekulipa pesa ili uage unaenda kwenye kuigiza na sio kwenye kuimba. Lakini Mwamba akawa anasema mimi sielewi kabisa hata masuala ya Kuongwa ni nini? Lakini ukweli ni kwamba ni kweli kabisa Mwamba Yang Mu alishawishiwa kuingia katika uigizaji na huyo huyo mwanamke ambaye ameonyeshwa kwenye picha. Ikabidi basi huyo rais aanze kusema, unajua huyo mwanamke mipango yake ilivyo mibaya, ana mipango mibaya sana na uigizaji wa kiume. Na wakati huyu rais anaendelea kuongea na Mwamba Yang Mu, ghafla tu kuna ving'ola vya mafande vikawa vimefika eneo la tukio na wakawa wanamchukua Mwamba Yang Mu pasipo kosa lolote lilo, anamuondoa katika ile eneo, sijui anakosa gani. Na wakaanza kumfanyia mahojiano ndani ya kituo cha polisi. Mwamba haelewi kosa gani aliloweza kukosea, lakini habari zimetapakaa kwamba Mwamba Yang Mu amekamatwa na jeshi la polisi. Sasa akawa amekuja mtu mmoja hivi katika kituo cha polisi akazimisha kamera zote, na akaonekana mtu huyu akiwa amepokea simu kutokea kwa yule makamu wa rais ambaye anamchukiaga sana Mwamba Yang Mu. Ameambiwa amuue huyu jamaa hapa hapa ndani ya kituo. Dakika hizo hizo Mwamba Yang Mu akashangaa anashambuliwa na mtu ambaye hata hamuelewi yani. Akajitahidi sana kujitetea, lakini kumbuka jamaa ana mwili ambao tayari ni dhaifu. Wakati anaendelea kumtazama mpinzani wake, ndio akagundua kwamba mpinzani huyu ndani yake ana nafsi, na hii nafsi inaonekana ina ushirikiano mkubwa sana na ile nafsi ya shetani alikuwa anamtafuta. Yang Mu alifukuzwa vibaya sana, anakimbia kutokea ndani ya kituo cha polisi kwa sababu jamaa lilikuwa na nguvu, afu yeye ana mwili wa kibinadamu ambao hauna nguvu kiasi hicho. Sasa wakati anaendelea kukimbia akawa amekamatishwa sehemu hivi, na bidada Kim naye alikuwepo katika mitaa hiyo hiyo akifuatilia kesi ya Mwamba. Ndio anakuja kushangaa kwamba Mwamba amechoka vibaya mno, afu kuna mtu amevalia mavazi meusi kana kwamba alikuwa anamshambulia jamaa. Na jamaa moja kwa moja akawa anapelekwa hospitalini, lakini akiwa njiani akawa anatabasamu tu licha ya kwamba upumuaji wake ulikuwa umebadilika, kwani alikuwa anapumua kwa nguvu sana. Sasa ile namna ambavyo bidada Kim alikuwa anahuzunika kwa sababu ya Mwamba mpaka machozi yanamtiririka, basi Mwamba akajikuta mpaka anatabasamu kuona kwamba kuna mtu katika dunia hii anamjali kiasi hicho. Na wakati wanatoka ndani ya hicho kituo cha polisi, bidada akakutana na waandishi wa habari kibao. Waandishi wa habari walikuwa wanaripoti tukio hili la Mwamba Yang Mu kuweza kuumia, na bidada akatumia nafasi hiyo kuweza kumsafisha jamaa kutokana na skendo mbaya alionayo kwa sasa. Bidada akasema kuna watu wana mpango wa kumchafua Mwamba Yang Mu, na walipogundua kwamba jamaa atakwenda kushinda kesi yake huku polisi, ndio wakawa wametuma watu kuja kumzuru hapa hapa ndani ya kituo cha polisi. Lakini ndio tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuwashinda na jamaa yuko salama. Na walipokuwa wamefuatilia mawasiliano ya simu, waligundua kwamba Mwamba Yang Mu amewahi kuwasiliana na yule rais wa ile kampuni ya masuala ya maigizo. Kwa hiyo inaonekana huyu ndio atakuwa anahusika zaidi na hili tukio, na inaonekana hawa marais wawili wana uadui mkubwa kati ya rais wa masuala ya muziki na maigizo. Hasa Yang Mu ambaye alikuwa amechafuka dakika mbili zilizoweza kupita, watu baada ya kuiweza kuiona ile habari wakajikuta wengi wameanza kumsapoti tena. Kwa hiyo Mwamba Yang Mu akawa amesafishika kinamna ile pale. Hasa yule mwamba aliyekuwa amekimbia kutokea ndani ya kituo cha polisi baada ya kushindwa kumuua Mwamba Yang Mu akawa amefika katika maeneo fulani aliyojitenga, na huku akakutana na yule Joe ambaye ni makamu wa rais. Alipomtazama alimtazama kwa hasira sana kwa kitendo cha kushindwa kuweza kumuua Mwamba Yang Mu, na kwa sababu ameshindwa mtihani mdogo kiasi kile, basi alipofika kwa wakuu wake akajikuta anatolewa nafsi yake. Kumbuka sasa kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ameenda ni bosi wake, ndio yule rais ambaye anaonekana anadili na masuala ya maigizo. Huku upande wa pili ambako Mwamba Yang Mu ameweza kupelekwa hospitali, alikuwa anatibiwa, lakini Mwamba anaogopa sana namna ya kupigwa sindano na vile vidonda vyake kuweza kutibiwa, kwa sababu amezoea kujitibia kwa kufanya maombi tu. Hasa bidada Kimu akawa anacheka, anasema umezoea kuombea watu, sasa imefika zamu yako, vumilia maumivu bana. Basi bidada akaendelea kumfariji Mwamba kwa kumwambia maneno mazuri sana. Jamaa likawa limejisahau kabisa, linamtazama bidada. Wakati huo madaktari wanaendelea kumshona katika kile kidonda chake. Baada ya hapo wakawa wametoka kidogo nje ya hospitali. Basi stori ya Mwamba akawa anamsimulia bidada juu ya maisha yake kabla ya kuja hapa katika ulimwengu huu wa dunia. Anasema mimi naitwa Lamblali. Sikuzaliwa nikiwa na uwezo wa kuponya ama kujiponya, bali mimi nilikuwaga ni mkulima wa kawaida tu katika dunia nyingine. Lakini siku moja tulivamiwa na shetani ambaye alikuja kuua wanakijiji wote na mimi nikiwemo humo ndani yake, lakini nilipambana sana. Licha ya kupambana kwangu bado nilizoofu sana. Dakika za mwishoni nafsi yangu ikitaka kuchukuliwa, Mungu akajitokeza na kunisaidia. Kuanzia hapo nikaitwa kuwa kama kuhani na kuwahudumia wengine na kuwalinda wengine, na nikaanza mchakato wa kumtafuta huyo shetani kila siku katika maisha yangu, na nilikuwa nikimuindaga hivyo hivyo. Lakini upande wa bidada Kim akasema stori yako na tukio la leo la kukupeleka hospitalini linafanana sana na tukio ambalo nilikuwaga namhudumia mtu nikiwa kama meneja wake, alikuwa anafahamika kama Lili, naye alikuwa ameletwa hospitalini hivi hivi kama wewe. Na bidada anasema naogopa sana kwa sababu katika tukio lile mimi niliweza kumpoteza mwanamama anayefahamika kama Lili, alikuwaga bosi wangu kipindi hicho. Basi mwisho wa siku akamchukua Mwamba Yang Mu akawa amemrudisha tena katika maeneo ya mabweni. Jamaa amerudi, kila mtu akawa anampa pole, wakamkaribisha. Lakini bado tena Mwamba ameshakuwa topic katika mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ndo ameongoza kwa kufuatiliwa na watu Wengi zaidi tukio lake. Hasa Mheshimiwa Rais yeye kila mwamba anapo trend yeye anawazaga biashara tu. Akasema sasa inatakiwa lirekodiwe jisongi moja kali sana kipindi hichi hichi ambacho mwamba anaumwa, ili tuangalie je litaenda kwa trend kali. Basi jamaa kweli akaingizwa studio akaimba nyimbo moja hivi, lakini bidada Kim wakati anaisikiliza ile nyimbo alikuwa hajalizika kabisa na kuhisi kwamba ile nyimbo huenda isingeweza kutrend baada ya mwamba kuweza kuimba. Lakini bidada akawa ameomba kwamba samani Mheshimiwa Rais, naweza nikahiariri hiyo nyimbo, yani nikaenda kuipitia mara mbili mbili ili iwe bora zaidi kuliko hapo. Mheshimiwa Rais akafikiria akasema sawa, kama wewe ni meneja wake na unaelewa kila kitu kuhusiana na jamaa, basi utaenda kuihariri. Lakini upande wa mwamba Yang Mu anapenda sana uigizaji kwa sababu anaamini kwamba katika uigizaji anaweza akawa anafundisha neno la Mungu kiwepesi zaidi kuliko uimbaji. Basi leo akamfuata mwamba mmoja anayefahamika kama Meyoshin. Huyu jamaa anachezaga movie za kidini kidini hivi. Kwa hiyo naye akawa ameenda pale amevaa mavazi ya kichungaji, akawa anasema mzee, naomba nafasi ya kuigiza. Lakini mzee akasema hapana bana, wewe uliweza kukamatwa umepelekwa mpaka polisi, haitakiwi kabisa kucheza movie kama hizi. Lakini Yang Mu akawa anasema hapana, nilithibitika kwamba sikuwa na makosa, ni watu tu walikuwa wametengeneza skendo ambayo mimi hainihusu. Lakini jamaa akazidi kumkazia akasema hutakiwi kuigiza movie za kidini alafu wakati huo unashinda shinda polisi kila mara bana. Basi mwamba Yang Mu akawa amekataliwa kinamna namna tu, jamaa alijisikia vibaya sana. Sasa Meoshin wakati anatembea tembea hivi akakutana na yule Joe ambaye tunajuaga ndani yake ana shetani huyu mtu. Sasa wakawa ni kama vile wanapiga piga story. Inaonekana pia hapa kuna ushirika ambao huyu Meoshin anataka kushirikiana na huyu Joe ambaye ni makamu wa rais ambaye ndani yake ana shetani. Inaonekana kuna jambo la siri wanalo. Bado ndo kwanza movie yetu inaanza. Tukutane katika episode ya 6 itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili, lakini kuambushe wote ambao bado hawajagusa alama ya kusubscribe kufanya hivyo mapema kabisa ili kuwa sehemu kubwa ya familia hii.